Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channels, leo tena tunakuletea somo la 12 lenye kichwa kinachosema wito wa kusimama, na fungu ni Waefeso 6:11-12 ambalo nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na kabla hatujaendelea, basi tupate ombi kutoka kwa Emmanuel Hamis.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako lipewe sifa. Asante kwa nafasi ya pekee ambayo umetupatia kwa ajili ya kujifunza lesoni kwa muda huu. Kwa hiyo watazamaji wote ambao wako pamoja nasi, naomba wabariki na kuwatia nguvu wakaweze kuelewa kile ambacho unahitaji wapate kukielewa na kukitumia katika maisha yao. Tubariki sote katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen. Wito wa kusimama na fungu ni Waefeso 6:11 na 12, lakini tuna kisa hapa katika Wafalme wa Pili 6:15 kuelekea 17 ambapo mtumishi wa Elisha aliamka asubuhi na kutoka nje akaona ya kwamba wamezingirwa na jeshi la adui, na aliporudi ndani akamfuata Elisha na kumwambia kwamba Bwana, ole wetu sisi kwa sababu tunaenda kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu tumekwisha kuzingirwa na jeshi lenye watu wengi. Lakini Elisha akamtia moyo akimwambia, laiti ungelijua wale ambao wako upande wetu ni wengi kiasi gani, usingeliogopa. Na hivyo akatiwa moyo kwamba asiogope. Na ndipo Elisha akaomba kwamba Bwana amfumbue macho yule mtumishi, na kisha kufunguliwa macho akaona jeshi kubwa la upande wa Bwana ambalo liko pamoja na jeshi la watu wawili, yani Elisha na mtumishi wake. Na hivyo ndivyo ambavyo vita vile vilikamilika kwa ushindi mkuu, kwa sababu Bwana mwenyewe aliingilia kati. Katika maandiko ya Waefeso 6:10 kuelekea 20 tunaona vionjo vya jeshi au vionjo vya vita pale ambapo tunaelekezwa katika kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kuzishinda hila na majeshi ya shetani. Na siku ya Jumapili tunapata hotuba ya vita ambayo tunaenda kuletewa na kaka Emmanuel Hamis.
Asante. Katika somo hili la Jumapili, hotuba ya vita, nasema ya kwamba Paulo anawaita waumini wote au anawatolea wito kusimama imara kwa ajili ya vita kati ya uovu pamoja na wema, kwamba tumeitwa kupigana vita kati ya wema pamoja na uovu. Kwa hiyo Paulo anawaambia wasimame imara, lakini wanasimama imara kwa kufanya nini? Anawahimiza wavae silaha zote ambazo Mungu anawapatia ili ya kwamba waweze kusimama imara wakati wa vita. Kwa hiyo Paulo anawaita ya kwamba wapate nguvu ambayo Mungu atawapatia ili ya kwamba waweze kuushinda uovu. Na anasema ya kwamba mpate nguvu za kupinga hila za shetani, kwamba wanapovaa silaha wanapata nguvu za kupinga hila zote za mwovu shetani, wanapata nguvu ya kupambana. Na hapa ameorodhesha baadhi ya silaha ambazo wangetakiwa kuvaa kwa kutumia taswira ya jeshi la Kirumi, ya kwamba walitakiwa wavae dilai, walitakiwa wavae kofia, wavae viatu, wachukue ngao na chepeo na upanga kwa ajili ya kusimama kwenye vita. Na ukiangalia Waefeso 6 fungu la 14 na kuendelea mpaka fungu la 17 imeorodhesha pale. Kuna wokovu, kuna ukweli, kuna neno la Mungu, kuna maombi. Kwa hiyo hizo ndizo silaha ambazo sisi Wakristo tunatakiwa kuzivaa ili ya kwamba tunapoingia vitani tuweze kusimama imara kwa ajili ya kupigana vita kati ya wema na uovu. Niwaambie tu ya kwamba wapendwa, kila mmoja lazima asimame katika sehemu yake kupigana, kutetea haki ya Kristo au kuungana na mwovu shetani. Lakini ni heri ukaungana na Wakristo wote duniani kusimama upande wa Yesu Kristo na kumtetea Yesu Kristo kiushinda wema. Anasema ya kwamba vita hii ni ya kila mmoja ndani ya kanisa, lakini wote wanaungana kwa pamoja kwa ajili ya kupigana wote kwa ajili ya kuleta ushindi. Anasema ya kwamba Paulo anahimiza hili ili anahimiza Wakristo wote wavae silaha kwa sababu ya mambo kama manne ambayo ameorodhesha hapa. Ili jambo la kwanza anasema wawe hai na katika kuendeleza utume wa kanisa, kwamba wavae silaha kwa ajili ya wao wenyewe kuwa hai na kuendeleza utume wa kanisa. Lakini jambo lingine anasema waangalifu kwa mambo yasiyoonekana, yana athari Yanaathiri maisha na ushuhudiaji wao, kwamba wavae hizo silaha ambazo zitawasaidia wasihusishe mambo ambayo yasiyofaa, wayaone mambo ambayo yasiyofaa, ili ya kwamba waachane nayo, wasije wakaharibu ule utume ambao Mungu amewapatia. Lakini jambo la tatu, kutambua utoaji wa kiungu kwa ajili ya mafanikio yao. Wajue ya kwamba anayewapatia mafanikio na ushindi ni Yesu Kristo pekee. Kwa hiyo wanapovaa silaha watakumbuka hilo na watalitendea kazi. Jambo la nne, macho daima kuhusu umuhimu wa umoja, ushirikiano miongoni mwa waumini. Kwa hiyo jambo jingine kwamba kwa nini wavae silaha? Ili ya kwamba waweze kudumisha ushirikiano na umoja kama kanisa ambalo linasimama kwa ajili ya kupigana na kutetea ukweli wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kila muumini leo anaitwa kuvaa silaha, na hizo silaha anatupatia Yesu Kristo ambazo hakika ndizo zinazotupatia ushindi katika maisha yetu. Asante.
Kupata nguvu katika Kristo ndiyo somo ambalo linafuata, na hapa tukiwa tunaona ya kwamba chemchemi ya uweza na nguvu za kivita zinatokana na Yesu Kristo mwenyewe. Kama ambavyo mwanajeshi wa kawaida hawezi kwenda vitani isipokuwa amejiami vizuri, akiwa na silaha zote, lakini akiwa ana chakula cha kutosha na akiwa ana nguvu ya kumtosha, ndivyo anavyoenda vitani. Kuna Waswahili wanasema ya kwamba adui yako muombee njaa. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwa na njaa anakuwa hana nguvu ya kupigana. Vivyo hivyo na sisi kama hatuna Yesu Kristo tunaikosa nguvu ya kupigana. Kwa hivyo tukiwa na Yesu Kristo aliye chemichemi na chanzo cha nguvu zetu za kiroho, tuna uwezo wa kushindana na kupigana na ila zote za mwovu na hata kumshinda. Ikiwa hatuna Kristo Yesu ndani ya maisha yetu, ikiwa hatuna Kristo Yesu kama jemedari wetu, ikiwa hatuna Kristo Yesu kama kiongozi mkuu wa jeshi la mbinguni, lakini akiongoza majeshi ya wanadamu ambao wanashindana katika vita hivi vya kiroho, hatuwezi tukashinda, ndugu mpendwa. Hivyo tukae na Yesu Kristo, tumweke Yesu Kristo moyoni mwetu, tuishi kama anavyohitaji tuishi na tutende yale anayohitaji tuyatende. Hivyo tutakuwa na Kristo, tumemvaa mioyoni mwetu, ametulia kabisa, tuna uwezo wa kwenda mbele tukiwa na ujasiri mkubwa ya kwamba tunashinda. Lakini pasipokuwa na Kristo Yesu hatuwezi kushinda kwa hakika. Hivyo nikutie moyo na nikuite ndugu mpenzi ya kwamba uwe na Kristo Yesu kama chemichemi ya nguvu ya kupigana wakati huu wa hatari na wakati wa vita vyetu. Somo linalofuata ni pambano kuu katika nyaraka za Paulo. Hebu endelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea kusogeza katika somo hili la 12.
Asante. Katika somo hili Paulo anawaelekeza na kuwaita waumini ambao walikuwepo kwa kipindi kile katika nchi ya Efeso. Anawaambia ya kwamba waweze kuiga mfano wa jeshi ambalo linavyofanya. Jeshi linafanya nini? Jeshi linakuwa na ushirikiano hasa wanapoingia vitani, kwamba kila mmoja anapopigana apigani yeye mwenyewe kuokoa nafsi yake, ila wanapigana wote kwa ajili ya kuleta ushindi kwa pamoja. Kwa hiyo Paulo anawasia kwamba wachukue mfano huo huo wa kupigana. Kwa nini wapigane? Wa kupeleka habari njema ya Yesu Kristo. Anasema ya kwamba lazima waumini waelewe ya kwamba ushindi wao unapatikana wapi, na anayetupatia ushindi ni Yesu Kristo. Ndiyo maana Paulo anawasihi na kuambia ya kwamba Kristo, anawaambia kwamba atukuzwe yeye Kristo aletaye ushindi katika maisha yao, kwamba walitakiwa watambue ya kwamba wanaenda vitani, lakini anayewashindia ni Yesu Kristo. Katika pambano hili kuu ni kwamba tunapambana kati ya wema na uovu, na sisi hatuna nguvu yoyote ambayo tunaweza tukasimama sisi wenyewe na tukaleta ushindi. Anayetushindia daima ni Yesu Kristo, ambaye hakika yeye alitangulia kushinda tangu mwanzo hata milele na ataendelea kutushindia. Kwa hiyo Paulo anawaita ya kwamba waige huo ushirikiano na waweze kumtegemea Yesu Kristo ambaye analeta ushindi daima katika maisha. Anasema Paulo mara kwa mara anaiga vita, anasema kwamba mara kwa mara anawaonyesha mfano kupitia vita ya ulimwengu huu ya kwamba ni sehemu ya mfumo wa maisha ya kila mmoja katika nchi ya kila mmoja muumini. Anasema ya kwamba vita hii ambayo tunapigana ni ya kila mmoja muumini, namna ambavyo unatumia katika maisha yako, namna ambavyo unatumia silaha ambazo Mungu ametupatia ili ya kwamba uweze kuushinda uovu. Kwa hiyo hii vita ni ya kila mmoja ndani ya nafsi yake, anapopigana, akishinda, anapopigana. Kwa hiyo wanasaidizana pamoja na waumini wenzake kuhakikisha ya kwamba wanaondoka wakiwa na ushindi. Anasema ushindi wa Kristo na utukuzwe juu ya mamlaka Waumini kama jeshi lililofufuliwa Waliokuwa wamekufa zamani. Kwa hiyo anawakumbusha Waefeso ya kwamba ni wale ambao wamefufuliwa. Kwa sababu gani? Walikuwa katika giza, lakini Yesu Kristo amekuja amewaletea ushindi. Kwa hiyo anawaambia ya kwamba waweze kumtumainia Yesu Kristo na waweze kujua ya kwamba ushindi wao pekee unapatikana katika Yesu Kristo. Asante.
Paulo akiwa anazungumzia masuala ya kivita, yeye mwenyewe alikuwa ni mpiganaji mahiri kabisa aliyekuwa akifanya mambo ya ajabu katika kuwaua wale ambao walikuwa sio watu ambao wanaenenda sawasawa na yeye alivyokuwa anahitaji wakati kabla ya kuongoka kwake. Hivyo alikuwa akienda kuwakamata na anajua namna nzuri ya kupigana. Lakini ninakuletea somo linalosema kusimama katika uwanja wa vita wa kale. Katika uwanja wa vita wa kale panaonekana majeshi mawili ambayo yanakinzana, upande wa adui na upande wa wapiganaji wanaotamani washinde. Na katika vita ya kale, mtu aliyekuwa anapaswa kushinda au upande wa jeshi uliokuwa unapaswa kushinda lazima ulikuwa ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima usogee karibu zaidi na adui zao, yani wawasogelee kwa ukaribu na kuwaface uso kwa uso. Lakini jambo la pili, wawashambulie kwa haraka huku wamesimama imara, yani wapigane vizuri kabisa. Na jambo la tatu, ilikuwa inawalazimu ya kwamba wawafukuze adui zao kwa haraka sana wakiwa wanawashambulia, wawarudishe nyuma. Hivyo ndivyo ambavyo ingeonekana kuwa mtu ameshinda au jeshi fulani limeshinda. Na katika nyakati hizo mambo makuu mawili, jambo la pili na la tatu, lilikuwa likifanikiwa, ndio ilikuwa ni sehemu muhimu kabisa ya upambanaji. Ndivyo ambavyo na sisi tunapaswa kuwa wapambanaji hodari katika vita vyetu vya kiroho. Lazima tusimame imara hali tumejifunga kweli kiunoni, tuhakikishe ya kwamba tuna ukweli wa Mungu na tusonge mbele kwa ujasiri tukiamini ya kwamba Kristo aliyeshindana ameshinda na yeye yupo tayari kutushindia. Kama hatutasonga mbele na kumshambulia adui kwa imani kubwa ya kwamba Kristo ametushindia, ni sawasawa na kwamba hatukwenda vitani, ni sawasawa na kwamba hatukuwa na vita. Lakini tukisonga mbele hivyo, tutakuwa tumeonyesha ya kwamba tumeshinda, na kusimama kwetu ni lazima tusimame imara bila kutetereka katika vita hivyo. Somo linalofuata ni kushindana dhidi ya mamlaka za uovu ambazo zipo na zinaendelea, na hatimaye tutashinda ikiwa tutamwamini Kristo.
Kushindana dhidi ya mamlaka ovu. Anasema ya kwamba katika somo hili ambalo ni Alhamisi ndani ya wiki hii, anasema ya kwamba wakati wa jeshi la Kirumi wakati huo likiwa likijiandaa kuingia vitani, lilikuwa linafanya mazoezi ya mieleka. Mazoezi ya mieleka ndo yalikuwa mazoezi ambayo yalikuwa yanawaandaa wanajeshi kuwa imara kwa ajili ya kuingia vitani. Kwa hiyo anawaambia Paulo anatumia huo mfano kwa sababu Paulo mwenyewe alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo anatumia mfano huo huo ya kwamba waumini pia wanatakiwa wajiandae ili kuweza kusimama imara wakiwa vitani. Je, hao walikuwa wanapiga mieleka kama maandalizi ya kuingia vitani? Je, sisi ambao ni Wakristo tunafanya maandalizi gani? Tumepewa maandalizi ambayo tunatakiwa kuandaa silaha tuvae na vitu vingine ambavyo vinafanana na hivi ambavyo vitaweza kutusaidia kusimama wakati wa vita. Unachojifunza leo ndicho kinachokuandaa kuingia katika vita. Kila ambacho unachokitenda leo na unachokiamini pia, hiyo ndiyo ngao ambayo itakusaidia wakati wa vita. Lakini anasema ya kwamba Paulo wa kwamba anawaambia waumini wote katika makanisa ya leo, hasa makanisa ya Kikristo, ya kwamba tujue tu ya kwamba tunapigana na mamlaka ya pepo ovu na pepo wabaya ambao katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hatupigani na vitu ambavyo vinawezekana vinaonekana kwa kawaida, hapana. Inawezekana sio mwanadamu wa kawaida, hapana. Kwa hiyo anatujulisha ya kwamba vita yetu sio kati ya Kristo, kati ya Wakristo sisi wenyewe ndani ya kanisa, hapana. Tunapigana sisi pamoja na nani? Na muovu shetani. Kwa hiyo anawaambia ya kwamba na katika vita, sera ambayo ilikuwa inatumika na inayotumika kwa jeshi lolote hapa duniani ni kwamba lazima wasilete kudharau ya yule ambaye wanapigana naye. Inawezekana ni mdogo sana na jeshi dogo, inawezekana ameshashindwa mara kadhaa, lakini kama unaingia jeshi vitani kama mwanajeshi, hautaki kudharau jeshi ambalo unapigana nalo. Basi kama sisi tunavyo ambavyo anatuambia Paulo ya kwamba hatutaki kudharau wala Mamlaka ambayo tunapigana nayo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo mamlaka inaendeshwa na mkuu wa jeshi ambaye ni mwelevu sana, ambaye ni Shetani. Anajua vitu vingi kuhusiana na neno la Mungu, anajua na njia nyingi za kumwangusha mwanadamu, anauelewa wote. Kwa hiyo na sisi kama tunavyojua hivyo, tunatakiwa kujipanga vizuri na kujiweka tayari kwa ajili ya kuingia vitani. Hatutakiwi kudharau. Kwa hiyo wapendwa, niwaambie tu ya kwamba vita yetu ni kati ya sisi na mwovu Shetani. Tusipigane sisi wenyewe ndani ya kanisa. Ugomvi na wivu na husuda na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo, unakuta sisi wenyewe waumini tunachukizana. Unamchukia mhubiri, unamchukia mzee wa kanisa, shemasi, sijui na nani. Huyo sio mtu ambaye unapigana naye. Tunapigana na yule ambaye ni adui wa mioyo wa roho zetu, ambaye ni Shetani. Na nikwambie tu ya kwamba tukijifungamanisha na Yesu Kristo, yeye ndiye anayeweza kutushindia, na tunajipanga vizuri kuingia vitani, na hakika Yesu Kristo atatuletea ushindi. Asante.
Kazi yetu sisi kubwa ni kushambulia, na tunamshambulia adui, lakini tukiwa tunasonga mbele kwa ujasiri, tukiwa na bendera ya Yesu yenye madoadoa ya damu. Ikiwa hatutafanya hivyo, ni dhahiri ya kwamba tutashindwa, na hivyo tutaonekana ya kwamba sisi ni dhaifu na tumekimbizwa na adui. Hayo yote yatafanyika tu ikiwa tunayo Yesu ndani ya moyo wetu, lakini tukiwa tumekubali kabisa kujisalimisha chini ya uongozi wake na kusonga mbele. Hatupaswi kuogopa vita inapokuwa kali, bali yatupasa tusonge mbele, maana hapo ndipo ushindi unapatikana. Ulikuwa pamoja nami David Mungara
pamoja na Emmanuel Samuel Hamisi.
Ndipo tunafikia mwisho wa somo hilo, na kabla hatujafunga basi ni kubariki msomaji wangu na msikilizaji wangu kwa ombi hili hapa. Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya wakati mzuri, umekuwa pamoja nasi ukitufundisha. Hebu yale ambayo tumejifunza yakawe ni chachu ya kufanya mabadiliko katika maisha yetu, na hivyo tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.